Matarajio ndiyo yanayozaa wivu. Au wivu unazaliwa kutoka wapi? Wivu unazaliwa kutoka kwenye nia. Nia yako ni nini? Kama nia yako ina Mungu, kinachozaliwa kina Mungu. Kama nia yako ni njema, kinachozaliwa ni chema. Kama nia yako ni ovu, kinachozaliwa ni ovu. Wivu ni roho inayozaliwa kutoka katika nia mbaya, kwa sababu wivu unaambatana kwa nini. Hasa mwenye uwezo wa kuuliza kwa nini ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Yeye ndiye alikuwa ameweka nia njema kwetu. Mungu akaja akabadilisha ile nia, matarajio ya Mungu yakabadilika. Ukiangalia kwa mfano, hata wakati Mungu anaumba dunia, Mungu alitaka kutawala dunia kupitia mwanadamu, sema sawa. Lakini baada ya muovu kuja kukorofisha ile nia na kusudi la Mungu likaharibiwa na shetani. Watu hawataki tena kumwabudu Mungu, nia njema ikaondoka, na njia njema ikiondoka inabaki njia mbaya, inabaki nia mbaya. Roho ya wivu inaleta kikwazo kikubwa sana cha kutimiza kusudi lako. Wivu hauruhusu tendo jema lifanyike, kwa sababu roho ya wivu inaambatana na maumivu. Mtu mwenye maumivu hawezi akafanya jambo jema. Mtu mwenye maumivu amevamiwa. Kwa mfano, Mungu alitaka tukikutana namna hii, nia yake ilikuwa tufurahie, tuabudu, tusifu, tushirikiane, lakini shetani hataki. Hata hapo tulikokaa kuna wengine hata kuongea waongei, ndio wamekutania huko. Tukisema sasa hizi salimianeni, peaneni mikono, utaona watu wanachaguana. Yule anaenda kusalimia wa kule na huko anakuja kusalimia wa huko. Yaani wa hapa walipokaa karibu karibu wanapishana. Lakini Mungu hakutaka hivyo. Mungu anataka tule chakula kimoja, tuwe na afya moja. Yaani chakula cha kiroho kitunenepeshe wote kwa pamoja. Sema sawa. Sema sawa. Ndio maana akasema katika Luka 19:46, nisomee pale. Mungu anahitaji watu wakikutana katika jina lake tufanye ibada, tena ibada ya rohoni. Na ibada yenyewe ni ibada gani? Ibada ya sala. Nisomee Luka 19:46.
Luka 19:46 inasema, akiwaambia, imeandikwa,
Imeandikwa,
nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Nia na kusudi la Mungu ilikuwa nyumba yake iwe nyumba ya sala. Nyumba ya Mungu ni ipi? Nyumba ya Mungu ni wewe na mimi. Nyumba ya Mungu ni wewe na mimi. Mungu alitaka nyumba yake, alitaka ili jumba, ili hekalu liwe la sala. Muda wote watu wafanye sala. Ukitaka kuamini, Yohana 4:23, Yesu akasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Tumeelewana mpaka pale? Kuna mtu amenielewa? Maana yake Mungu anatafuta watu wanaofanya ibada. Mungu anatafuta moyo wa ibada. Mungu anatafuta moyo wenye nia nzuri, awekeze anachotaka. Swala la kufanikiwa ni haki yako. Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote utazidishiwa. Magari yasikuumize moyo mwanangu, nyumba zisikuumize moyo. Jirani yako anauza sana kuliko wewe, usiumie. Jirani yako ameinuliwa na Mungu sana, usiumie. Ndugu yako amepanda cheo kazini, usiumie. Mwenzako amepandishwa cheo au ametajwa mfanyakazi bora, usiumie. Ni wakati tu wa Bwana. Mimi huwa namwambia Mungu akifanikiwa kunipa kidogo, huwa nashukuru sana. Nikiomba Mungu vitu 500 akanipa kamoja, huwa namshukuru Mungu sana, kwa sababu naamini katika vile vitu 500 nimepata kimoja, 499 kuna mtu amevipata. Labda na mimi zamu yangu itakuja, nitavipata vya kwangu. Kwa sina sababu ya kuumia moyo, sina sababu ya kushindana. Mwenzangu akiwa na kanisa la watu 10,000, mimi nasema aisee, Mungu amembariki na asonge mbele. Ukitaka maisha ya fulani yawe kama yako, au ya kwako yawe kama ya fulani, utateseka sana.
Ndio maana kuna wengine Mungu amewabariki kwenye kufuga, wengine kwenye kulima. Hata watoto wa Adam, Kain na Abel, mmoja alikuwa mfugaji, mwingine alikuwa mkulima. Kuna watu wamepewa neema kwenye ufugaji, kuna watu wamepewa neema kwenye kulima, kuna watu wamepewa neema kwenye kazi, kuna watu wamepewa neema kwenye biashara, kuna watu wamepewa neema kwenye uongozi, kuna watu wamepewa neema kwenye utumishi. Sasa hivyo vitu vyote ni Mungu amegawa. We vitakuumiza vingapi? Muulize mwenzako utaumia mangapi?